Tanzania pia ina eneo kubwa la kiuchumi, exclusive economic zone, la kilomita za mraba 223,000 ambalo ni takriban asilimia 24 ya ardhi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa uvuvi wa kibiashara katika eneo hilo unafanywa hasa na mataifa ya uvuvi ya maji ya mbali, distant water fishing nations, chini ya mikataba ya leseni za uvuvi. Na hivyo basi eneo maalum la kiuchumi EEZ la Tanzania ni fursa kubwa ya yeyote yule mwenye nia kuwekeza hapo Tanzania. Anaweza kufanya hivyo kwenye eneo lolote lile kupitia uwekezaji wa ununuzi wa meli za uvuvi, lakini uwekezaji wa huduma za meli zenyewe, usambazaji wa vifaa vya uvuvi, nyavu, boti na aina nyingine za uvuvi, usambazaji wa chakula cha samaki, lakini pia maji, chakula na matunda, na eneo lote ambalo nadhani ni muhimu linaweza pia likasukuma uwekezaji kwenye eneo hili. Tunayo fursa hapa nchini ya kuja kuwekeza. Kwa hiyo mnapokuwa hapa kwenye siku hizi zote za mkutano huu muhimu, anza kutafakari utakuja Tanzania kuwekeza kwenye eneo gani? Kuja kushirikiana na Watanzania katika kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi. Tunayo sera mzuri ya uwekezaji nchini. Tumeharmonize sheria za uwekezaji nchini mzuri. Tumeweka kanuni za kubadilisha wakati wote ule na mawaziri kulingana na mahitaji ya uwekezaji wako. Tumeweka mifumo mizuri ya kodi ambayo haina usumbufu, na tunaendelea kufanya harmonization kwenye maeneo mengi ili kukufanya wewe ukiwekeza Tanzania upate faida ya kutosha. Kwa ndugu viongozi mliohudhuria hapa, fursa nyingine za uwekezaji kutokana na rasilimali zake tajiri za maji ni pamoja na uvuvi wa kina kirefu kwa ajili ya samaki maarufu duniani aina ya tuna wanaopatikana sana pia Tanzania, kuanzia ukanda wa Mafia, Kilwa, Lindi, Mtwara mpaka mpakani Msimbati tuna tuna wa kutosha, lakini kwa bahari kuu tunahitaji uwekezaji mkubwa kwenye eneo hilo. Lakini kilimo cha mwani nacho sasa kimechukua nafasi yake kutoka ukanda wa bahari wa bara na Zanzibar na Pemba, Unguja na Pemba, zote zina nafasi mzuri ya kilimo cha mwani. Uzalishaji wa vifaranga kwa sasa ni sehemu muhimu ya uwekezaji ambayo tumeanza kuona Watanzania wengi wakizalisha samaki. Nimeona hapo nje kwenye banda moja la maonyesho la wajasiriamali wadogo kutoka Bagamoyo, wao wanazalisha samaki aina ya tilapia ambao pia wanaweza kuwauza na mtu yote yule akaanza uvuvi. Na kwa hiyo amua sasa kuwekeza kwenye eneo hilo. Lakini pia chakula cha samaki nacho pia kina nafasi kubwa, kwa sababu wanaofuga samaki wote wanahitaji chakula. Kwa hiyo tuna fursa pia kuwekeza kwenye eneo hilo.